Block 89.
TID bana, nilichokuja kukiona au nikaja kugundua, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia kwamba TID na Q Chief ni wana sana. You understand?
Sana.
Wanapiga kazi alafu baada ya kupiga kazi mara unasikia TID kamzingua Chila.
Mabegeje.
Wanagombana.
Lakini nikaja kumfuatilia TID, nikaja kukutana na point ambayo TID aliongea akasema kwamba wanafanya kazi sana na Q Chief, lakini huwa mnakuja kugombana kwenye sehemu ya pesa. Yaani ikishafikaga kwenye hela, Chila
Mapato hayo.
Malipo.
anabadilika. Hata kwenye album yao ya kazi za nje ilivyotoka, ilivyofika kwenye masuala ya hela, Chila alienda mpaka polisi, you understand?
Oh yeah.
Lakini ni mwanae bado. Kwa hiyo inaonyesha kwamba
Mwanangu Jamali tu.
Kwa nini lakini
kwa nini Q Chief mnakuwa mnazinguana sana mzee wangu?
No, the guy is maniac. Unajua sometimes you have to go.
Maniac nini kwa mtu ambaye yupo Magomeni Mapipa?
Mungu wangu.
What is maniac?
Eti huyu ndo namsikiaga anaongea Kiingereza. Hebu elezea hao.
Sawa.
Hebu elezea hao wabongo.
Yaani maniac yani kwamba ni mvurugiko kidogo.
Chizi, chizi.
Kama hayuko sawa yani.
Amedabukwa.
Kwa nini? Kwa nini?
Hebu elezea hao wabongo, si wa Kenya hatujuagi.
Amesema maniac ni mtu ambaye kama amevurugwa kidogo.
Hatujuangi.
Hatujuangi.
TID,
No.
Tubaki
tumerudi lile swali la yule kijana.
Why is he a maniac?
hapo kwa Chila.
Hem tueleze vizuri.
Sijui. So mimi I've been working very hard. Yaani mimi huwezi amini, mimi nahangaika na kila kitu hadi album inaenda kwa Muhindi, mimi na
'Cause TID last
Yeah.
sign hela inatoka. Lakini at the end of the day tena tunaishia polisi, mtu anadai hela na kati idea ilikuwa tunanunua equipment za bendi. Yaani mambo yangefika mbali sana. So you don't really understand what is the problem. Basi tena baadaye anaenda mbele anarudi nyuma tena, bwana anataka tufanye tena kazi.
Lakini TID
Unajua ndio hivyo.
Umesikia kwa hizo misunderstanding ambazo zinatokea, inaonekana labda pengine amkuwa mmekutana nyie kwa willings zenu, labda pengine kuna mtu ndo alikuwa aliwaweka labda mtu kati
Yeah.
Hapana, hapana, hapana.
pengine kwamba kaeni mfanye kazi.
Lakini
Hakunaga maisha hayo.
Yaani mnakaa chini kabisa mna discuss.
Hakuna maisha kama hayo. You don't put your signature.
last time tumeongea na Chila, mlikuwa mmefanya kazi pamoja.
Sasa
Then kwenye swala la kichupa Chila kazingua. Alipoulizwa kwa nini kazingua, akasema kwamba you are all about quantity over quality. Yani hakikuwa video haikuwa na hadhi ya kwake ambayo yeye alikuwa amezoea kufanya.
Yeah.
What's the big deal?
Lakini na TID kwenye hiyo hiyo TID alisema kwamba mjomba alikuwa anataka hela.
Alikuwa anataka hela.
Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti.
You know, he's, yeah, na, well, kama quality ya video nimefanya na Jordan.
Jordan, yeah.
Jordan is quite expensive. Nimemtoa wapi? Yeye tu alivyo to disappoint, we lose a concentration. But come on.
Sasa mbona shade zimekuwa nyingi?
Tumefanya whatever it takes. Eh?
There's so much shade going on. Alikuja kwenye blog akasema sikuzungumzia, hataki kukupa kiki, unapitia kiki yake.
Lakini unajua Yeah. Mimi ndo hivyo, lakini you know what I'm saying?
You saw that.
I see everything, man. I'm just trying to be Ray Charles.
Aha.
Oh yeah.
Lakini unajua mimi kitu ambacho najiuliza ni kwamba wanaonekana yani kunatokea
Yeah.
It's just a small thing.
mtafaruku mtafaruku alafu a small thing.
Aha, tusikie hiyo small thing.
Jealousy. You know, you need to control a jealousy within yourself.
Jealousy. Oh yeah.
Chila ana wivu na wewe.
Lazima uwe na kitu cha inaitwa mental liberation. You have to liberate yourself. Inafika wakati unajikomboa mwenyewe kwanza. Usitaki watu wakukomboe. Hivyo vitu unakuwa tu unachanganyikiwa because you don't see yourself getting a lot of gigs. You don't see yourself get a lot of airtime.
Oh yeah.
You don't see yourself on TV a lot.
Okay.
Kwa
You don't see yourself people talking about you.
Ah.
Oh yeah.
They only talk about you when you smoke a lot of marijuana, when you
Na kwa nini watu wanamzungumzia sana
Oh Lord.
undress yourself.
TID?
Unajua, people have to talk about positive stuff about you kidogo so they can grow up.
Ndio.
I mean, I'm telling you, man, people likes me
hiyo TID
Yeah.
because I am entertainable. I can work with everybody. And you see,
Oh yeah.
Yeah.
how do you guys feel about talking to me?
do.
We feel down.
Ukiachia pia kuna watu walikuwa wanauliza, hebu uliza hiyo designer wake ni nani na hiyo nguo nimetokewa wapi?
This is just Cavalli, my friend.
Jas Cavalli.
Just
I bought it in UK.
Okay.
how much?
1,200
Oh, I beg your pardon.
US USD.
not US pounds.
Amevaa Pounds.
I beg your pardon.
For your information.
Milioni 3.
Cavalli huyu baba.
1200 milioni 3 eh?
Almost milioni 3. Pounds is expensive.
Yes, milioni 3 za
Yes, hizi nguo zipo tu kwenye closet baba.
I mean, you know me.
Hebu ishike kwa niaba yangu, ishike material nione kwamba ni chui chui.
Alafu hii haishoneshwi.
It's good.
Huwezi kushonesha material utapata wapi?
It's legit.
This is a chui, utagombana na Tanapa.
Sawa,
Chui huyu baba.
Hivi
mimi naomba kidogo nilimalize.
Chui.
Naomba nilimalize swala la maanake halikuisha vizuri.
la Q Chief. Ehe.
Tulimalize tu kidogo.
Anasema kwamba Q Chief ni wivu unamsumbua.
ana wivu.
Kwa hiyo tufanye hivi, tuliweke sawa.
Ni wivu tu.
Tumwache maisha ya TID na Q Chief tuyaache endelee hivi kwamba tutaona anafanya project.
Haya maisha yameshaisha tena. There's no way I'm going to work with this guy because haangalii mbele.
Block 89.